Huu hapa ni uchambuzi wa HANSRAFAEL Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo Young Africans akiondoka na ushindi mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars, lakini sio mabao mawili tu bali ubingwa wa CRDB mara ya 4 mfululizo Young Africans pia akiweza kuondoka nao. Kubwa zaidi, HANSRAFAEL ameandika yafuatayo kwa namna ambavyo aliutazama mchezo. Kwanza amesema kwamba moja ya kitu kigumu hapa Tanzania ni kukutana Yanga, tena Yanga mbaya zaidi, kombe likiwa uwanjani. Singida wana timu nzuri ila wamekutana timu nzuri zaidi. Yanga wakianza msako wanakutafuta kwa usafiri wa nchi kavu, majini na angani mpaka wakupate. Juzi kwenye dabi tulishuhudia Yanga ambayo ilikuwa na mawinga, ila leo kocha wao anahitaji mobility. Maxi anacheza kwenye free roll, kisha Mzize anacheza kama fake number 9, huku mikimbio yake ikianzia upande wa kulia. Singida wanateseka kwani hawajui wamkabe nani. Lakini pia Hans akaendelea na kuandika kwamba kuna muda anashindwa kuelewa wachezaji wa Yanga wanakula nini. Msimu huu wamecheza mechi zaidi ya 50 kwenye mashindano yote, ila ukitazama kasi, utashi, concentration, pressing na intensity yao inatisha sana. Unaweza kuhisi ni mwanzo wa msimu. Yanga wako fiti sana. Kwa kifupi, leo Singida walistahili kupigwa goli 9 plus kama Yanga wangekuwa na ufanisi mbele ya lango. Kuna ule msemo kwamba Singida ni tawi la Yanga, ila kwa huu mpira wa Yanga nani anaweza kumfunga paka kengele? Msimu huu Yanga wamezifunga timu zote za NBC na CRDB, sio Simba wala Azam na Singida, wote wameonja joto la Yanga. Ni sahihi kusema Yanga ni kipimo cha mpira wa Tanzania kwa sasa. Once again, Yanga ni bingwa wa FA kwa mara nyingine tena. Ameandika hivyo mchambuzi wa kimichezo HANSRAFAEL kwa kile ambacho amekitazama ndani ya dakika 90 za mchezo, Young Africans wakaondoka na ushindi mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars, lakini akiuelezea ubora mkubwa unaonekana kwa upande wa Young Africans, performance, fitness, concentration yao. Wametoka kucheza finali, wametoka kucheza mchezo wa dabi na Simba, lakini wameshuka dimbani tena katika fainali ya CRDB na ubora umeendelea kuonekana kwa ukubwa zaidi. Na Hansi anasema kwamba Yanga ndiyo tafsiri yenyewe ya neno mpira wa Tanzania kwa ubora ambao uko nao, na anauliza ni nani wa kumfunga paka kengele? Kama maneno yalikuwepo kwamba Singida Black Stars ni tawi la Yanga, je, ni nani ambaye ameweza kuifunga Yanga ambaye sio tawi? Kwa sababu Simba ameshindwa, Azam FC ameshindwa katika mchezo wa pili. Tunafahamu ya kwamba Azam ndio timu ambayo ilifunga Yanga katika raundi ya kwanza pamoja na Tabora United, lakini baadaye wakaonja joto la jiwe na wao kama kawaida wakashindwa kumzuia Young Africans hadi hapo imefika. Tuambie maoni yako kwenye hili ambalo ameliandika HANSRAFAEL Mombeki. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.